Na hii ni update kutoka Global TV. Upande wa mashtaka unatarajia kuwa na mashahidi 33 na vielelezo 18 wakati wa usikilizwaji wa kesi ya mauaji ya aliyekuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba Dr. Sengondo Mvungi inayowakabili washtakiwa sita. Washtakiwa hao ni Msigwa Matonya, Mianda Mlewa, Paulo Mdonondo, Juma Kangungu, Longishu Losingo na John Mayunga. Hatua hiyo imekuja baada ya washtakiwa hao kusomewa maelezo ya awali pamoja na vielelezo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shahidi baada ya upelelezi kukamilika. Akisoma maelezo hayo, wakili wa serikali Anna Chimpaye amedai kuwa upande wa mashtaka utakuwa na jumla ya mashahidi 33 na vielelezo 18 wakati wa usikilizwaji wa kesi hiyo katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Chimpaye alivitaja miongoni mwa vielelezo hivyo kuwa ni cheti cha kifo, ripoti kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na ramani ya tukio. Hakimu Huruma Shahidi amesema kesi hiyo imehamishwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kusikilizwa, hivyo taarifa ya kuanza kusikilizwa itatolewa. Katika kesi ya msingi, washtakiwa kwa pamoja wanakabiliwa na shtaka la mauaji. Inadaiwa kuwa Novemba 3 mwaka 2013 walifanya kosa la mauaji ya kukusudia kinyume na kifungu cha 196 cha sheria na kanuni ya adhabu ya sura 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Matilda Peter, Global TV.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.